Amina.
Amina.
Barikiwe sana kwa mahubiri.
Amina. Tunamshukuru Mungu.
Mbarikiwe, mbarikiwe.
Lakini mchungaji Ezra, ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Ndio.
Pia nazidi kusisitiza katika swala la polisi jamii, tusiache kulizungumzia kila ibada, kila huduma tunapofanya tuzungumzie pia. Na tumeona Mungu akizidi kuonekana, watu wamezidi kuwa waelewa, wanatoa ushirikiano sasa kwa jeshi la polisi.
Nikushukuru Mchungaji Yoshua, maana umekuwa kipaumbele sana juu ya swala hili la polisi jamii.
Kweli
Nafikiri kwa kweli tumeenda vizuri.
tuzidi kumwomba Mungu, maana hata kamanda amezidi kutusisitizia tusiache kuzungumza hili neno.
Mimi nafikiri hili ni jambo jema.
Umeona mama mchungaji? Kwa kweli nimeamini kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kuweza kumtegemea Mwenyezi Mungu.
Sana.
Kwa mfano ukiangalia yule dada jinsi alivyotoa ushuhuda pale kanisani, unaweza ukaelewa kabisa jinsi gani Mungu anatenda miujiza kwetu sisi wanadamu.
Alafu kitu ambacho nimependa sana. Unajua ni watu wachache sana ambao wanatendewa muujiza na Mungu, lakini bado hawasimami wakashuhudia.
Na ndivyo ilivyo kawaida ya binadamu. Mara nyingi ambapo tunakuwa tuna matatizo, huwa tunapiga magoti mbele za Mungu, tunalia sana, tunatoa machozi na kulalamika. Lakini pindi tunapokuja kupewa, Mungu anatutendea ile miujiza, tunashindwa kusema kwamba tumshukuru Mungu.
Huwa
Oh, Bwana asifiwe. Pole na huduma ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mchungaji, kuna kitu nahitaji niongee na wewe.
Ndio. Ndio.
Na kuonya. Jaribu kuwa makini katika mahubiri yako. Jaribu kuzingatia mahubiri yako. Nafikiri unanielewa namaanisha nini.
Lakini nashindwa kuelewa mzee wangu wa kanisa unamaanisha nini leo mzee wangu wa kanisa.
Nisikilize. Ninachomaanisha kikubwa kwamba unapokuwa unahubiri, jaribu kuwa makini na kupunguza ukali wa maneno. Unaongea mahubiri makali sana. Nakusihi na nakuonya kuwa makini katika mahubiri yako. Unapokaa kanisani na kuhubiri, chunga sana kauli zako. Naomba mwambie mchungaji.
Lakini mzee, nafikiri hakuna jambo baya. Mahubiri anayohubiri nafikiri ni yale anafundishwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anamuongoza kwenye mahubiri yake, na kuna watu wengine wanaguswa kwa mahubiri haya. Sifikiri kama ni vibaya mno.
Kweli mtumishi. Lakini mzee wangu wa kanisa, unajua na mimi si mimi bali ni Roho Mtakatifu aliyepo ndani yangu. Ni Mungu ananena na watu wake kupitia Roho Mtakatifu aliyepo ndani yangu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sioni kama kuna ubaya mzee wangu wa kanisa.
Na endapo utakuwa mbishi na kukaidi haya nakwambia, chunga kauli zako, chunga na mahubiri yako. Kama utashindana na mimi.
Nashindwa kumuelewa mzee, anamaanisha nini?
Lakini sijui. Lakini
Okay.
wangu mama mchungaji.
Asante mume wangu, asante.
Haleluya.
Asante sana.
Sasa ni vema umekuwa vya kutosha, nipe niendelee kukusaidia.
Sasa utakuwa hizi zote mwenyewe jamani. Zingine hizi huku juu.
Wewe unaweza ukaleta na usio na tatizo.
Hapana, labda tusaidiane.
Uliumbwa kuwa msaidizi, si mtumwa.
Nafurahi kwani unanisaidia mume wangu, maana sio wote ambao wanafanya hivyo.
Odi.
Karibu. Ugeni huo.
Yesu asifiwe.
Amina, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Mama mzee wa kanisa.
Karibu.
Karibu sana.
Nashukuru kwa kuwakuta, maana nimefurahi.
Karibu sana.
Karibu, karibu.
Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Za habari za huko tokako.
Salama za hapa.
Salama tu za nyumbani.
Kwa kweli Mungu anasaidia.
Nzuri, naona mnafuafua.
Tupo tunafuafua.
Unajua Biblia ilisema mwanamke ni msaidizi wa mwanaume na si mtumwa.
Mzee Ulimwengu mwenyewe anafanya hiyo kazi, lakini mtu akikukuta anakuchukulia vingine kabisa. Kama mwanamke
Wanaanza kusema dawa.
Wanasema limbwata.
Amelishwa limbwata.
limbwata, ushasikia maneno hayo?
Amelishwa limbwata.
Binadamu tuna maneno mengi sana, limbwata.
Bwata.
Katika imani za kibinadamu wengi wanaamini hivyo, lakini sisi watumishi wa Mungu tunajua kwamba mwanamke si mtumwa wa mwanaume.
Lakini mimi nadhani kama una imani, sidhani kama unaweza kuingiza dhana hizi potofu.
Ni kweli.
Mwanamke ni mwili mmoja na mwanaume, kwa maana ametokana na mwanaume.
Ni kweli, ni kweli. Kweli.
Nampenda sana mke wangu.
Hakika.
Amen.
Karibu.
Karibu sana.
Haya, asante. Mimi ngoja nipite, maana nilikuwa napita tu nje, nikaona sio vyema nipite hapa nje.
Hapana, unywe hata juisi jamani.
Basi ni vyema ukasubiri japo mama.
Hapana.
Kwani
Hapana.
Kwani una haraka sana?
Nataka niwahi nikamwandalie mzee Ulimwengu. Si unajua yuko nyumbani nimemwacha.
wakupe juisi, wakupe juisi.
Yaani ungekaa kidogo.
Msalimie sana mzee wangu wa kanisa.
Hapana, asante. Nashukuru madam nimewakuta wazima.
Msalimie sana mzee wangu wa kanisa, mzee Ulimwengu.
Ah, nitamsalimia. Kazi njema.
Amen. Wasalimie familia.
Ah, nisingekaa unajua nimemwacha labda sio siku yetu kwa nimefika vizuri.
Ah, mzee. Shikamoo mzee wa kanisa. Salama kabisa.
Vipi, ni usafiri wetu?
Ndio mzee.
Oh, hongera sana.
Asante sana. Nashukuru sana. Nashukuru.
Ningekushauri kwamba ungenunua kiwanja, eh? Ungefanya vitu vingi vya maendeleo ili kusudi hata baadaye unapokuja kupata familia yako unajua wapi nakuja kukaa. Lakini hivi vitu si vitu.
Mzee, unazungumzia kuhusu labda nyumba?
Yeah.
Ninayo mzee. Nilijenga nikiwa mwaka wa pili chuo kikuu. Sasa hivi na kiwanja Gangilonga, natarajia kujenga hivi karibuni. Kuhusu nyumba hamna shida mzee. Nimeshaikamilisha. Nashukuru Mungu kwa baraka zake anazonifanyia siku zote.
Hongera sana.
Asante sana. Hongera sana. Asante sana. Mimi nadhani nikimbie. Kuna kazi fulani nataka kuifanya humu ndani na mchungaji Yoshua. Tuliwasiliana naye jana. Sasa labda tu kwa kuthibitishia zaidi, hii gari ni ya kwangu. Ukipata tatizo tunalitumia. Hata vile vile sikai muda mrefu sana, nikitoka twende wote nyumbani.
Hapana.
Mzee, gari ya kwetu hii.
Hamna.
Ah, mzee naweza kaenda. Nashukuru mzee, asante.
Oh, Jesus. Hiki ni choo cha kike ni mlango wa pili binti.
Najua mchungaji, lakini mimi nakupenda.
Mpendwa.
Subiri basi mchungaji, naomba unielewe tafadhali.
Jesus, Mungu wangu.
Nielewe basi, usifunga mlango tuelewane. Mchungaji, kwani kitu gani?
Kwa nini sio muelewa lakini mtumishi wa Mungu?
Nimekuelewa mchungaji, naomba unielewe.
Unajua mimi ni mtumishi wa Mungu na
Najua ni mtumishi wa Mungu, kwani una nini? Kwani hufai ku
hebu una pepo mpendwa.
Sina pepo.
Una pepo mpendwa. Jesus Christ. Mpendwa sio mwelewa. Na unajua mimi ni mtumishi wa Mungu, unanifuata mazingira haya.
Mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu utakuwa wewe. Okay, kwa hiyo unajifanya mjanja sana eh? Unajua kutunza ndoa eh? Nakuuliza unajua kutunza ndoa eh? Sasa subiri. Mchungaji ananibaka.
Jesus Christ. Mpendwa, au una pepo?
Jamani, naomba mnisaidie, mchungaji ananibaka.
Aida. Mpendwa. Uwe mwelewa.
Mchungaji ananibaka.
Uwe mwelewa.
Mchungaji ananibaka.
Niheshimu mtumishi wa Mungu.
Mchungaji ananibaka. Naomba mnisaidie, mchungaji anataka kunibaka.
Niheshimu. Wewe sio mwelewa mpendwa.
Mchungaji anataka kunibaka.
Unamfuata mtumishi wa Mungu katika
Jamani, naomba mnisaidie.
mchungaji. Au mzee wa kanisa.
Nini unafanya? Nini unafanya? Vitu gani unafanya?
Mchungaji anataka kunibaka.
Nashindwa kuelewa. Binti anakuja katika choo cha kiume na haendi choo cha kike.
Yeye ndo alioniita huku, nisingekuja mimi huku, sikutegemea kama ana dhamira mbaya kiasi hicho.
Jesus, Jesus.
Amefanyaje?
Anataka kunibaka. Nilimkabidhi maombi yangu kwenye karatasi, aliniambia nimpe. Amekuja nayo huku, naambia mchungaji naomba uniombee. Kaniambia nimfuate mpaka ukanivua kanga yangu.
Jesus. Mzee wangu wa kanisa, mzee Ulimwengu.
Unataka kufanya nini?
Mchungaji anataka kunibaka.
Oh.
Naomba msaidie mchungaji. Sikutegemea.
Hivi unadiriki kufanya vitendo kama hivi? Ni wewe ama naota?
Mzee Ulimwengu, unanifahamu fika.
Oh, okay.
Hebu mzee Ulimwengu, binti, hebu ungeeleza
Kanisubiri ofisini.
mzee wangu wa kanisa. Tangu lini mimi ni kufanya haya? Na mheshimu Mungu wangu na mwogopa Mungu wangu.
Hivi mchungaji, ni kweli unataka kufanya vitendo kama vya ajabu ndani ya himaya ya kanisa?
Mzee Ulimwengu, mzee Ulimwengu.
Sitaweza kuvumilia.
Yaani nimemweleza binti kwamba hiki ni choo cha kiume na choo cha kike ni hapo, lakini
Sitaweza kuvumilia swala kama hili.
hapana mzee Ulimwengu.
Sitaweza kuvumilia swala kama hili. Na nitakwenda kulitangaza.
Mzee Ulimwengu, tusifike huko. Yaani sielewi binti ameingiaje hapa ndani.
Kwa nisikia. Mimi nina akili na ninaelewa nini ninachokifanya. Nakwenda kumwambia mkuu wa jimbo.
Hapana. Na mheshimu Mungu wangu mzee Ulimwengu, siwezi nikafanya haya.
Yes.
Najisikia poa sana. Yaani nihisi kama hapo ndio kuniulizia.
Hamna jaja mzee.
Kweli?
Mjengo wa kanisa.
Si.
Watu wa Mungu.
Kichwa kinaniuma.
Au mzunguko sasa unazunguka sana kaka, ndio tatizo lako.
Nafikiri nimetembea sana basi. Basi sijatembea sana. Kazini nikaingia kanisani. Nimeonana na mzee Ulimwengu na Yoshua, nikarudi nyumbani.
Leo majumba.
Unajua kichwa kinaniuma?
Eh?
Kufanya kama kuniletea maji.
Mizunguko hiyo kaka.
Da.
Yes. Eh?
Kichwa, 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 kichwa.
Uko serious kaka? Mbona umefanya nini mwenzako hapo?
Moto.
Eh?
Moto.
Jikaze, jikaze, jikaze kwanza, jikaze. Uko serious kumbe? Oka. Inuka, inuka ukae basi, inuka ukae basi hapo. Inuka ukae. Jikaze basi, jikaze basi hospitali basi. Jikaze, jikaze basi kwa mwanaume.
Kumbe uko serious, inuka basi, inuka, inuka. Uko serious kumbe? Inuka ukae basi, inuka ukae basi hapo. Inuka ukae. Jikaze, jikaze mwanaume.
Mchungaji Yoshua, kama ni shetani alikupitia, naomba umkemee kwa maombi.
Mamangu mkuu wa jimbo, nazidi kusisitiza tena, mimi sihusiki kwa namna yote katika hili swala.
Mimi niseme kitu kimoja mkuu wa jimbo. Na mimi nilichoongea ni sawa, tumekuelewa. Lakini ingekuwa ni haki na vyema kwamba tungemwita na yule binti ndani ya kikao hiki ili kusudi naye aongee ukweli wake. Aongee kile kitu ambacho ni kweli ama la. Kwa sababu sioni sisi haja ya kukaa sisi hapa.
Mzee wa kanisa, nimesema hivi, haya mambo tuliyoongea naomba yaishie humu, yasitoke nje ya hii ofisi.
Ni kweli, lakini kwa
Nikizingatia wewe ni mzee wa kanisa na mambo mengi tunaongea humu ofisini yanaishia humu ofisini. Naomba na hilo neno liishie humu humu ofisini, sitaki kuja kusikia nje ya ofisi. Naona umenielewa.
ni vema tungemwita naye binti. Yule binti ili kusudi naye haja aongee. Aongee dukuduku lake. Kwa jambo kama hili tena kwa mchungaji, uone kama itakuja kuaibisha kanisa letu.
Mzee wa kanisa, naomba unisaidie.
Mimi ili swala, wapendwa na watumishi wa Mungu, naomba tutumie hekima kwenye kuamua swala hili. Swala la kwamba tumuite mtu shahidi aje asimame aanze kutoa ushahidi kanisani, silioni kama linaleta mashiko. Kesi za kanisani huwa zinahukumiwa kiroho, na si kana kwamba alete mtu aje asimame hapa. Ndio maana tuna mahakama kanisani. Mimi naona mkuu wa jimbo, swala libaki kama ulivyoongea, swala liishie hapa.
Sasa nini maana ya kuitana kuja kukaa katika vikao kama hivi? Ili kusudi tutatue tatizo liweze kukamilika. Sasa tunakuja tunashinda ili kusudi nini? Tumuite binti ili kusudi aje kutoa ushahidi mbele yetu, si ndio?
Umesikia mzee wa kanisa? Ni mambo mengi tunaongea hapa na yanaishia hapa. Naomba na hilo jambo naomba liishie hapa. Naona mmenielewa.
Ni kweli tu.
Mbarikiwe sana kwa kunisikiliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mimi nasema kitu kimoja. Ina maana gani kwa kwenye vikao kama hivi sasa? Ningesema kwamba tungemwita yule binti naye aone kwamba jinsi gani tunamtendea haki. Lakini tunakaa sisi tunaongea nini?
Lakini mzee wangu wa kanisa,
Na niseme kitu kimoja. Kwa haina haja sasa kwa kwenye vikao kama hivi. Tunakaa tunajadili nini? Baadaye kanisa likija likionekana ni chafu, nani atakuja kulaumiwa? Tuwe makini.
Lakini mzee wa kanisa nashindwa kuelewa kwa nini anasisitiza sana hili. Unajua mimi wazee wangu kweli mimi sihusiki kwa ukweli wowote katika hili swala. Mimi nafikiri mzee, tunatakiwa kumwombea mchungaji. Mchungaji anapita kwenye mapito magumu kwenye huduma yake.
Ninachokiona mimi hapa ni kumwomba Mungu Roho Mtakatifu atoe majibu.
Tumwombee mchungaji, mzee wa kanisa. Mchungaji ana mapito magumu sana. Amina.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele yangu.
Nilifikiri huko ndani umepumzika kama kawaida yako.
Hapana mume wangu, nipo nje hapa.
Kumbe upo.
Napunga upepo wa mchana bwana.
Ndio.
Za huko.
Mke wangu, kuna hili swala la mchungaji Yoshua linadhalilisha kanisa letu. Na sijui ni pepo yupi aliyomkuta ama ni shetani yupi aliyomkuta.
Ni kweli mume wangu. Lakini katika hili unatakiwa ufanye busara zako. Kwa sababu wao walivyokupa cheo cha uzee wa kanisa sio kwamba hawakuona wazee wengine.
Mke wangu, unafikiri ni hekima gani ambayo ninaweza nikaitumia?
Labda ungefanya subira kidogo.
Ungefanya subira kwenye jambo hilo la uzinifu. Sikia mke wangu, kwa swala kama hili lililotokea, Unadiriki kwenda kufanya kitendo kama hicho ukiwa mchungaji tena chooni? Kama itakuja kujulikana katika mjini hapa kwamba mchungaji anakuja kudiriki kufanya kitendo kama hicho, uone kama anadhalilisha sana kanisa letu.
Ni kweli mume wangu, lakini sasa kumbuka kitu kimoja. Kama majaribu yapo mengi sana katika dunia hii.
Unajua mke wangu, unavyoongea kuna majaribu ambayo yakuepukika na kuna majaribu mengine ambayo shetani anakuwa na nguvu sana.
Amini kama shetani anaweza kujiinua sana.
Linawezekana mke wangu, lakini kwa hili huwezi kusema shetani.
Lakini mume wangu mimi siamini. Yaani pamoja na hayo mimi siamini kama mchungaji Yoshua anaweza kufanya kitu kama hiki.
Kwa hiyo uniamini kama mimi nimeshuhudia kuona na sikio?
Kwa utendaji wake wa kazi anavyofanya.
Uamini?
Siamini mume wangu. Alafu kumbuka kitu kimoja mume wangu. Unajua mtumishi yule anafanya kazi nzuri sana. Yaani anajituma. Kwa hiyo unatakiwa uangalie hilo. Na baada ya hapo labda ndio unaweza ukachukua hatua nyingine kama wewe mzee wa kanisa.
Naona tunashindana.
Hatushindani.
Yes, naona tunashindana.
Hapana, tushindani mume wangu.
Nachotaka kukuambia ni kitu kimoja. Tusije tukashindana. Nenda kaniandalie chakula.
Lakini sasa
Sitaki kuongea tena juu ya hilo.
sawa, nimekuelewa.
Unaelewa?
Nakwenda kukuandalia chakula mume wangu, lakini nakwambia hivi, kama kweli yule mchungaji wetu anafanya mambo hayo, hakika siku moja litadhihirika.
Litadhihirika wapi wakati ameshaanza kufanya vitu vya uovu, anaenda kutaka kubaka chooni?
Na ukweli lazima tutautambua tu. Wewe una uhakika gani mume wangu na vitu hivyo?
Mimi ni shahidi niliyoshuhudia kwa macho yangu na nikaona. Kaniandalie chakula.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina mama.
Naona kazi ya Bwana inaendelea.
Ndio mama. Kweli.
Pole na majukumu.
Pole na huduma.
Namshukuru Mungu.
Kweli.
Yule msharika mwenzetu David amelazwa hospitali ya mkoa, anapumulia mashine.
Ah, David. David tulikuwa naye juzi.
Ndiyo, hata kwenye mkutano juzi tulikuwa naye.
Amelazwa lini mama?
Amelazwa toka jana. Bila kupoteza muda, naomba mkamfanyie huduma na maombi yetu yatamsaidia.
Basi haina shida mama mtumishi.
Hamna shida mama.
Naomba sisi twende sasa hivi mtumishi wa Mungu. Maana
Haya, huduma njema.
asante. Na daktari.
Dokta yupo anazunguka ila ameenda chumba kingine.
Okay.
Lakini alikuwepo.
Ndio yupo sasa hivi.
Jesus.
Ninafikiri tuombe kwa ajili yake.
Tufunge macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa amani, wewe ni Mungu wa miungu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Shida, adha, mateso ninavikomesha sasa kwa jina la Yesu aliye hai.
Katika jina la Yesu Kristo. Ninaalika Roho Mtakatifu.
Kila aina ya manyanyaso shindwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninaalika uponyaji juu yake.
Pokea uponyaji sasa, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji sasa kwa jina la Yesu. Pepo la magonjwa, pepo la mauti, toka katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Roho wa mauti, toka katika jina la Yesu aliye hai. Achia sasa, achia sasa, achia sasa. Natangaza uponyaji kwa jina la Yesu. Natangaza ushindi kwa jina la Yesu. Natangaza nguvu kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwite daktari. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Imani. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante sana. David. David. Roho ya ufahamu naiachilia kwako kwa jina la Yesu. Ufahamu rudi sasa kwa jina la Yesu. David, mwinue. Mwinue. Mwinue, mwinue. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
David, huyo ni nani mbele yako? Mdogo wako. Haleluya. Asante Yesu. David, sisi ni kina nani? Hallelujah. Thank you Jesus. Uhimidiwe Jehova, Jehova, Jehova Shalom. Wewe ni Mungu. Asante sana. Amen. Amen. Dokta, tunakushukuru sana kwa huduma yako. Tuna imani pia nyinyi ni watu wa Mungu, lakini Mungu ndiye mponyaji. Asante Yesu. Asante sana. Asante sana Dokta.
Asante sana Dokta.
Tunashukuru kwa huduma yenu.